Na tunamkaribisha ndugu Crispin aje amsaidie kwa kutafsiri. Karibu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hamjambo tena kanisa la Bwana. Ndiyo, tunashukuru tena kuwa hapa mbele zenu kwa siku ya leo.
Indeed, we thank God for being here again today.
Kwa wale ambao wamefika nyuma,
For those who come late,
kwa majina naitwa Pastor Jean-Pierre Kika.
his name is Pastor Jean-Pierre Kika,
Tunaongoza kanisa la Jerusalem Pentecostal Church
and he's the leader of the Jerusalem Pentecost Church
pale Louisville, Kentucky.
in the state of Kentucky.
Tulipoondoka tuliacha kanisa wako wanakusanyika na wao
When we left, we left the church was also gathering
ili waweze kuwepo kwenye ibada ya leo.
so that they can also be at today's service.
Sikuja mwenyewe,
He did not come alone.
nimewaonyesha watumishi wa Mungu ambao tumekuja pamoja.
I have presented to you the servants of God that I came along with.
Tutakapomaliza kipindi hiki,
And by the time we are done with this part,
najua mtasalimiana kwa marefu.
I know that you will have time to greet one another.
Mchungaji yuko na mke
And the servant of God also have a wife
na watoto kenda,
and 9 children.
na wao wote hapa Marekani.
And they are all here in the USA.
Mtoto wa kwanza mlimtoa siku zilizokwisha hapa,
And the first child was here like days ago.
ndiye alifanya harusi yake.
And this child did his wedding.
Basi kwa hiyo tunakuwa sote hapa
So for that, we are all here,
kanisa, kwa kuwa tumekusanyika mahali pamoja.
a church, as we are gathering together.
Kanisa la Kentucky limewasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu.
The Church of Kentucky also greets you all in the name of Jesus.
Tulipotaka kuondoka nyumbani,
When we were about to leave the home,
tulipewa swali,
they asked us a question.
munakwenda wapi?
Where are you going?
Tukasema tunakwenda Michigan, Lansing.
And we told them that we are going to Lansing in Michigan.
Wakanikumbusha kwamba mwezi uliopita tulikuwa tena Michigan.
They reminded me that last month we were in Michigan.
Nafikiri mwezi uliopita Pastor,
I think last month, Pastor, we were in Grand Rapids.
pale Grand Rapids. Wakaniuliza swali la pili,
And they asked me the second question.
mchungaji, mnakwenda kwa malengo gani?
They asked me, for what reason are you going there?
Hauwezi kwenda mahali
You cannot go anywhere
bila kuwa na malengo.
without having a purpose.
We hauko hapa
You are not here without a purpose.
bila malengo. Kuna malengo
You have some purpose
yanakusababisha wewe kuwepo hapa.
which makes you to come to this place.
Basi kwa muda huu
That's why at this particular moment, so let you be here.
na uwe hapa, akili yako isiwe nje,
Let your mind not be outside, but let everything in you be here
uwe hapa kanisani ili uweze kufikia yale malengo yako.
so that you can reach all your achievements or your purposes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi napenda waimbaji sana,
I really love singers
kwa kuwa na mimi niko mwimbaji.
because he's also a singer.
Tulipoingia mahali hapa,
When we entered this place,
tuliimbiwa wimbo wa kanisa
there was a song which was sung.
181,
So it was a song in 151,
unasema tutazame kule mbele.
which says, let us look beyond us. Let us look forward.
Biblia inatuambia
The Bible tells us,
heri mwisho
better is the end than the beginning.
kuliko mwanzo.
Better is the end than the beginning.
Na kwaya wa mama
And the mom's choir,
wametuimbia watu wote tuingie nyumbani mwa Mungu,
they sang that all people should come in the house of God.
tuimbe na kuchezea Mungu
We have to sing and dance for God.
kama jinsi alivyotoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri,
As he took the Israelites from
na sisi ametutoa katika utumwa wa shetani
Egypt, and as he took us from the bondage of Satan,
na kutuweka katika uhuru wa milele.
and he gave us the eternal freedom.
Haleluya!
Amen.
Na vijana walituimbia
And the youth sang
kwamba
that we accepted
tulikubali kutoka huko
to come out of those places,
na tukamwacha shetani.
and we left Satan,
Sasa tunakuwa mumikono ya Mungu.
and now we are in God's hand.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Tutakwenda kusoma maneno ya Mungu
We are going to read the scriptures
katika Injili takatifu ya Mathayo
in the Gospel of Matthew,
sura yake ya 14
Matthew chapter 14,
mstari wa 22 hadi 27.
verse 22 to 27.
Kwa ajili ya udhaifu wa macho
Because of eyes weakness,
napendaka wanisomee,
I love someone to read for us.
sijui kama kuna mwalimu iko. Aya, asante.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 25.
Na 7.
Sawa, Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mpisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mstari wa mwisho, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako onekane mahali hapa. Nguvu zako zishuke Baba mahali hapa. Uwepo wako uweze kuonekana mahali hapa. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Neno lako umekwisha kulibariki, utuwezeshe na sisi tuweze kulitoa kama vile vyombo. Mungu, tenda kazi ndani yangu, unisaidie kwa muda huu. Wewe peke yako fundishe mkutano wako, na maneno haya yaingie ndani ya masikio ya kimwili na ya kiroho, na yaweze kubadili nia na njia zetu, tupate uzima wa milele kutoka kwako, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo na kuomba, amen.
Amen.
Basi hizi ni habari za Yesu Kristo.
And these are stories about Jesus Christ.
Mathayo ni mmoja kati ya mitume 12.
Matthew is one of the 12 disciples of Jesus Christ.
Katika wandugu ambao wameandika Injili,
And among friends or brothers who wrote the Gospels,
kuna wale ambao walikuwa mitume
there is those who were apostles
na wale walikuwa wanafunzi wa Yesu,
and those who were disciples.
walikuwa wafuasi wa Yesu.
Those who were disciples, followers of Jesus.
Huyu Mathayo, kama jinsi wengine wa mitume walivyomaliza safari,
This Matthew, as other people ended their stories,
alipita katika magumu mengi sana,
this man went through a lot of challenges
kwa kuwa aliuawa kwa upanga,
because they killed him with a sword or with a machete.
na wa mitume kama yeye vile vile waliuawa na Wayahudi
And all other disciples like him were killed by Jews,
na wengine wakafia katika mainchi mbalimbali,
and others died to a different countries.
isipokuwa mmoja tu
Except only one of disciples,
ambaye ni Mtume Yohana.
who is John,
Baada ya kupita katika majaribu,
after going through a lot of temptations,
kutupwa katika pipa la mafuta na kumkaanga,
and he was thrown in the oil that was boiling on the fire.
akapona.
He got healed.
Jaribu la pili lilikuwa kumtupa katika kisiwa cha Patmos
The second challenge, they threw him at the island of Patmos
kwa malengo aweze kufia huko,
so that he can die there.
na ndipo alipata ufunuo kutoka kwa Mungu
And that's where he got the revelation from God
ambao tunaita ufunuo wa Yohana.
that we call the revelation of John.
Ni yeye peke yake katika mitume wote 12
This is the only disciple among the 12 disciples of Jesus Christ
aliyekufa kwa uzee.
who died because of age. He died when he was old.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakati alipomaliza kulihubiri kanisa,
And when he finished to preach to the church,
ukisoma pale juu kidogo, alikuwa amemaliza kutenda kazi kubwa
if you read up, you will find that he finished to do a lot of work.
ya kulisha ule mkutano wa watu zaidi ya 5,000 kwa mikate na samaki.
After feeding 5,000 people with fish and bread,
Biblia inatuambia Bwana Yesu akaaga mitume wake,
the Bible says that Jesus Christ now said goodbye to his disciples.
akawaambia, pandeni katika chombo na mwende ngambo.
He told them that you have to enter the boat and cross to the other side of the river.
Hapo walikuwa kwenye bahari ya Galilaya ambayo inaitwa tena bahari ya Tiberia.
And they were in this Sea of Galilee, which is called also Sea of Tiberias.
Mitume wakaingia kwenye chombo
And disciples went, entered the boat,
na Yesu akapanda mlimani kwenda kuomba.
but Jesus went on top of mountain to pray.
Biblia inatuambia kama jinsi ilivyokuwa desturi yake.
The Bible says, as if it was his customs.
Sijue uko na desturi gani katika maisha yako ya Kikristo.
I don't know which kind of custom do you have as a believer.
Unapaswa kuwa na desturi yako katika maisha ya Kikristo.
You should have your own customs in your Christian life.
Basi Yesu alipokwenda huko
And when Jesus went to the mountains,
akamaliza huduma yake
he finished his ministry and he was coming back.
na akarudi. Wamitume na wao walikwenda katika chombo wakakuwa katikati ya bahari.
And his disciples were already in the boat, and the boat was already in the middle of the sea.
Ilipofika usiku wa manane,
And when it arrived around midnight,
upepo ukali ukaanza kuvuma,
and there came a storm.
zoruba ikaanza kutikisa chombo.
And the storm was now severely shaking the boat.
Wamitume wakaanza kuingiwa na woga
And the disciples were now getting afraid
kwa sababu hawakujua Yesu yuko wapi.
because they did not know where Jesus was.
Biblia inatuambia walipiga yowe,
Now, and the Bible said that they were start crying, or they were very afraid.
zoruba likawatikisa
And the wind was now shaking the boat.
na upepo ukawatikisa.
And the wind was very severe.
Basi punde kidogo
And after a while,
wamitume mmoja wakainuka,
one of the disciples rose up,
tumuite Yohana kainuka,
and let's say John rose up.
akatazama kwa mbali, akaona mwanga mkubwa sana,
And he saw from far away there is a big light.
akasema mimi naona mwanga.
And he told his fellows, I see the light.
Bartolomayo anasema ni Yesu.
And one of his friends, Bartimaeus, says, that is Jesus.
Tomaso hapana, haiko Yesu huyu.
But Thomas was like, no, that is not Jesus.
Mathayo ni Yesu, mimi namfahamu vizuri sana.
And Matthew could look and say, that's Jesus, I know him well.
Filipo iko sawa, ni yeye.
But Philip was doubting and like, it looks like him, but I'm not sure.
Yuda Iskarioti ni yeye.
And Judas Iscariot also can say, oh, that's Jesus.
Na Tadayo
And Matthew And they think like, that's Jesus.
naona ni yeye. Biblia inatuambia waliingia katika mabishano.
And the Bible said that they start quarreling among themselves.
Watu wanabishana kwa ajili yako.
Some people are quarreling because of you.
Watu wanabishana kwa ajili yako.
People somewhere, they are quarreling because of you.
Basi wakati ambapo wamitume walikuwa wakibishana
And by the time the disciples were quarreling among themselves,
na Yesu iko anakuja anakaribia kwenye wapo,
and Jesus was coming, was getting closer and closer to the boat.
Andrea anasema ni yeye,
And Andrea said, that is Jesus.
na wengine wanasema basi tuchunge tuangalie kama atatufikia mahali.
And others could say, okay, let us wait and see when he gets close.
Lakini mioyo yao ilikuwa na woga mwingi sana.
But their hearts were full of fear.
Walipotazama, mmoja akasema si Yesu,
And when they looked, some of them were saying, that is not Jesus.
ni kivuli.
It's just a shadow.
Wengine wanasema ni yeye.
And some said, no, that is him.
Hapana, ni kivuli.
And some were saying, no, that is just the shadow, not Jesus.
Wakati mtu anakuwa na woga anafichama.
And some of them were getting afraid and they were trying to hide themselves.
Nafikiri waliingia chini ya chombo
And I think some of them were trying to hide themselves in the boat
kwa sababu ya kukimbia kivuli hicho.
because they were afraid of that shadow.
Mahali pengine inasemekana ni pepo,
And in other places, it said like it's a ghost,
kwa kuwa wamitume hawakumfahamu Yesu,
because the disciples were not able to identify Jesus.
japo waliishi naye siku zote
Even though they were living with him all days,
na walishinda naye kwenye ule mlima
and they were spending most of their time with Jesus,
na walifanya kazi pamoja kugawa samaki na mikate,
and they did work together, sharing food and fish and bread to people.
lakini kwa muda huu
But at that time,
hawakumtambua Yesu.
they did not recognize him.
Mwambie ndugu yako pale karibu yako,
Tell the person who is close to you,
ujulikane wewe ni nani,
you must know, you have to be recognized who are you.
na tena ijulikane jinsi ulivyo.
And let it be known as you are.
Watu wengi wanaishi katika hii dunia
Many people are living on this earth
na wanakuwa na mamlaka ya kuchunguzana.
and they have that ability to look for others or check others.
Wanapokuchunguza wewe,
And when they are checking you,
wanakuona jinsi ulivyo,
they see you the way you are.
lakini hawakutambue vizuri 100%.
Whoever, they don't know you 100%.
We peke yako unajua jinsi ulivyo,
It's you alone who knows yourself 100%.
na wewe peke yako unajua wewe ni nani.
And you alone knows who you are.
Watu wanapokutazama wanakuona wewe ni Mkristo,
When people sees you, they see you are a believer.
lakini Mungu anapokutazama
But when God looks at you,
anakuona namna ingine.
God sees you differently.
Kwa kuwa Biblia inatuambia jinsi wanadamu wanavyotazama
Because the Bible tells us that the way people look at things
sio ndivyo Mungu anavyotazama.
is not the same way that God looks at those things.
Ujulikane wewe ni nani.
You have to be known who are you.
Siku zote tunakuona,
Every day we see you.
mara nyingi kanisa linakuona,
And most of the time the church sees you,
lakini hatujatambua wewe ni nani,
but we don't know yet who really are you.
hatujatambua jinsi ulivyo.
We don't know yet who you are.
Tunakuona uko Mkristo
Indeed, we see you, you are a believer,
na tunakukamatia kuwa wewe ni Mkristo,
and we take you as a Christian.
ila Mungu ambaye anachunguza mioyo ya wanadamu
Whoever, God Who checks a human's heart.
Anajua kila kiumbe jinsi kilivyo.
He knows every creature the way that creature is.
Biblia inatuambia katika Zaburi, hakuna mahali unaweza ukajificha jicho la Mungu.
The Bible tells us in Psalms that there is no way you can hide yourself from the eyes of the Lord.
Ndugu yangu, katika mwenendo wako,
My brother, my beloved, in your ways,
katika matendo yako,
in your actions,
sisi tunapokuona
when we see you,
tunaona wewe ni Mkristo,
we see you as a believer.
lakini Mungu anapokutazama
But when God sees you,
anaona wewe ni mpagani.
sometimes he sees you as a pagan, a non-believer, because of your actions, the way you live.
Kwa matendo yako unayoyafanya, kwa mwenendo wako unaokuwa nao. Tunapokutazama sisi
When we look at you as us,
tunaona wewe ni mwimbaji,
we see you as a singer.
lakini Mungu anapokutazama anaona wewe ni kahaba.
But when God looks at you, he sees you as a prostitute.
Tunapokutazama sisi tunaona wewe ni mtumishi wa Mungu
When we see you, we see you as a servant of God.
na tunakushuhudia kama mtumishi wa Mungu,
And we can testify that you're a servant of God.
lakini Mungu anapokutazama
Whoever, when God looked at you,
anaona wewe ni mwenye dhambi,
he sees you as a sinner.
wewe ni mlevi, wewe ni mwizi.
He sees you as a drunkard person. You are a thief.
Mungu anajua hali yako jinsi ulivyo.
It's God who knows you the way you are.
Wa mitume wa kumtambua Yesu Kristo
Disciples could not identify Jesus.
wakamuita kwamba ye ni kivuli.
Some called him a shadow.
Kwa sababu gani?
Why?
Walimtazama kwa macho ya mwili,
Because they looked at him with the human eyes.
hawakumtazama kwa macho ya kiroho.
They did not look at him with the spiritual eyes.
Kwa sababu mtu kawaida
Because a normal person,
hawezi kutembea juu ya maji
a normal person cannot walk on water
isipokuwa iko na nguvu za Mungu ndani yake.
unless he have the power of God in him.
Yesu alikuwa katika roho
And Jesus was in spirit.
na wao wakamuona katika mwili.
And the disciples saw him in flesh.
Ndivyo sisi wanadamu tulivyo.
And that's how we human beings we are.
Mara nyingi tunaona wenzetu katika macho ya kimwili,
Most of the time we see our beloved in the eyes of human or in flesh.
na tukiwaona katika macho ya kimwili hatutawatambua wao ni wanani,
And when we look at others in flesh eyes, we are not going to identify them who they are.
ila Mungu anajua jinsi wewe uko kama uko nani.
And it's only God who knows who you really are.
Ule Nathanael
And there's a disciple called Nathanael
katika Injili ambayo iliandikwa na Mathayo,
in the gospel that was written by Matthew.
Filipo alimuita
And Philip called him and he took him to Jesus.
akampeleka kwa Yesu, akamupresente kama kawaida.
And he really presented him to Jesus as normal.
Bwana, unamuona Nathanael?
And he said, Lord, do you see Nathanael?
Yesu akamjibu, mimi nimemjua kabla ya wewe kumuona alipokuwa pale ameikaa chini ya mti.
Jesus said that I knew him before you met him.
Haleluya!
I saw him and I knew him when he was still sitting under the tree.
Mungu anajua wewe ni nani.
God knows who you are.
Ujue kwamba
You must know
kuna kuwa Mkristo
there is a Christian or a believer,
na anayeitwa Mkristo.
and there is a person who is just called a believer.
Kuitwa Mkristo
Be called a believer
sio kuwa Mkristo.
does not mean that you're a believer.
Kuitwa mtumishi
Be called a servant
sio kutumika kazi.
does not mean that you do that work.
Unaweza kuitwa mtumishi
They can call you a servant,
lakini hautumike kazi.
but you don't do that job.
Ijulikane jinsi ulivyo.
So is how you have people should know who you really are.
Watu wanapokutazama kila siku naingia kanisani,
Whenever people looked at you as you entered the church every day,
watumishi wa Mungu wanapokuona ukiingia kanisani,
when servants of God see you coming to church all the time,
wanaleta ushuhuda kwamba huyu ndugu amesimama.
they come with testimony saying that this brother or this sister is a believer.
Lakini Mungu anapokutazama
But when God looked at you,
anaona wewe umeanguka.
he saw that you are a fallen believer.
Hausimame mbele za Mungu.
You are not standing before God.
Si tunakuona unasimama,
Some of us can see you as a believer who really stands for God.
lakini tayari mbele za Mungu wewe unaanguka
But in the eyes of God, sometimes you are already a fallen believer.
kwa sababu ya maneno yako,
Maybe because of the words that comes out of your mouth.
kwa sababu ya mwenendo wako,
Maybe because of the way you walk.
kwa sababu ya matendo yako.
And sometimes because of your actions.
Unaweza kuwa kanisani na uko mwizi,
You can be in church and you're a thief.
lakini sisi hatutajua.
And some of us, we are not going to know if you are a thief.
Na kuna jambo moja ambayo Wakristo wanazoea kusahau sana.
And there is one thing that most of the time believers forget.
Katika jambo hilo wanajifariji.
And in this, they comfort themselves.
Mungu alipomuumba Adamu
When God created Adam,
katika Mwanzo sura ya kwanza, alimuweka katika bustani ya Edeni.
in the book of Genesis chapter 1, God put him in the Garden of Eden.
Biblia inatuambia akampatia kumiliki kila kitu ndani ya bustani.
God gave him the power to have dominion over everything that was in the garden.
Ila kuna vitu vitatu ambavyo Mungu alimuonyesha.
But there is three things that God showed him.
Akamwambia, matunda yote ya bustanini hapa
He told him, he said, all the fruits of this garden
nimekupa utatumia,
I have given to you for yourself to eat.
lakini katikati ya bustani hii
But in the middle of that, on this garden,
kuna miti mitatu usiguse, usisogelee.
there is three trees that you should not touch.
Ukisoma pale utasikia kuna mti wa kwanza, mti mzuri,
If you read there, there's one of the tree is a good tree.
na mti wa pili ni ule ambao hujulisha mema na mabaya,
And the second tree is that the one that gives you knowledge to know the good and the evil.
na mti wa tatu ni ule ambao unaleta uzima wa milele.
And there is another tree that brings the eternal life.
Adamu akasikia.
And indeed, Adam had that.
Kama kitu tunavyokuwa kanisani tukihubiriwa tunasikia,
As when we are in church, they preach, we can hear what they are saying.
lakini Adamu hakutenda vile alivyosikia.
But Adam did not act according to what he heard.
Adamu
Adam,
licha ya kupewa bustani yote
after receiving the power of the entire garden,
hakusikia sauti ya Mungu.
he did not follow the voice of God.
Mungu amekupa wewe kila kitu.
God have given you everything.
Kila kitu ni chako.
Everything is yours.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na Mungu amekupatia amri ndogo sana
And God have given you just a few commandments,
ambao kwetu inakuwa ni kubwa
which is big ones,
kwa sababu tunashindwa kuitimiza.
because we are failing just to accomplish those commandments.
Vitu vyote vinavyokuwa hapa duniani Mungu amekupa,
Everything that is on the planet, God have given those to you.
lakini alikuambia katika mapato yako yote
But he told you, among all your blessings,
sehemu moja ya 10 ni yangu mimi Mungu.
remember to give one tithe because it belongs to God.
Adamu alipewa bustani yote,
Adam was given the entire garden,
akamwambia Mungu, lakini ule mti ule usiuguse.
and God told him that there's a tree there in the middle that you should not touch.
Chunguza maisha yako,
Check and meditate your life.
ile sehemu moja ya 10
That one tithe,
umeigusa ama hukuigusa?
have you touched it or you did not?
Mungu anakubariki asubuhi, mchana, mpaka jioni na usiku.
God is blessing you during the day, at night, and any time.
Anakupatia nguvu ya kufanya kazi,
God gives you strength to go to work and do your job.
na kazi hiyo inakupatia mafanikio.
And that job is giving you the result.
Mungu anasema na wewe,
And God is telling you,
yote yale unayoyapata ni ya kwako,
everything that you are gaining is yours.
lakini sehemu moja ya kumi ni yangu mimi Mungu.
Whoever one tithe is for God.
Ila yote unakula na unakuwa mwizi kanisani.
But you eat everything and you become a thief in church.
Ujulikane wewe ni nani.
You should be recognized who you really is.
Unaitwa Mkristo ama uko Mkristo?
Are you called just a believer or are you really a believer?
Kuna watu ambao wanajidanganya mara nyingi,
There is many people who deceive themselves most of the time.
hawawezi kutofautisha dini na wokovu.
They are not able to identify or to differentiate church and salvation. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akitoka katika kanisa Katolika,
When a person leaves church, when a person leaves a Catholic church
anakwenda katika kanisa la Kiprotestanti,
and went to a Protestant church,
anasema mimi nimekwisha kuokoka.
they always say, I am already a believer.
Akitoka katika dini la Kiislamu
When they come from a Islamic church
anakuja katika dini la Kikristo,
and he comes to a Christian philosophy or beliefs,
anaambia watu kwamba mimi nimeokoka.
he tells people that I am already saved.
Maana yake
The meaning is that
kuokoka ni kutoka mwa hii dini kwenda mwingine dini.
some people think that being saved means you leave this church and you go to another church.
Ikiwa umeokoka kwa kweli,
And if you are really saved,
unapasha kubadilika,
you must change.
unapasha kupiga hatua,
You must make a step.
utoke katika giza uende katika nuru,
A step coming out of darkness and going to the light.
utoke katika dhambi uwe mkamilifu, mwaminifu mbele za Mungu.
Coming from sin and becoming a faithful person in God.
Huo ndio wokovu.
That's what we call salvation.
Watu wengi hawajui wokovu ni nini,
Many people don't identify salvation. What is salvation?
kwa sababu ya jina tu
It's just because of the name.
amejitambulisha kwamba ameokoka.
They just identify themselves as they are saved.
Lakini kuokoka ni kuacha dhambi, kutubu na kubadilika kuwa kiumbe kipya.
But being saved is to leave sin and to become a new creature in God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi kuokoka na haukubadilika.
You cannot be saved unless you are transformed or you change your ways of living.
Yale ya kale ya kufe na ubadilike uwe kiumbe kipya.
Those things of the past must be left and become a new creature.
Na ndio kanisa ambalo tunalo kwa hizi nyakati za mwisho.
And most of the time, those are the churches that we have in these ending times, ending days.
Tunakuwa katika nuru mguu moja, mwingine mguu katika giza.
People have one feet in darkness and one feet in the light.
Ijulikane jinsi ulivyo.
They must know who you are.
Tukikuona
When we see you,
wewe unasimama vilivyo,
you stand really according to how you stand.
lakini ujue Mungu amekuona we tayari umeanguka.
But you have to see that, you have to know that God have seen you, that you have fallen somewhere.
Usipobadili mwenendo wako umekwisha kuanguka.
If you don't change your ways or your ways, you are already fallen.
Matendo yako yasipobadilika wewe umekwisha kuanguka.
If your action are not, you don't change your action, know that you are a fallen believer.
Biblia inatuambia ni sisi tunavyojijua jinsi tulivyo.
The Bible says that we are the one who knows the way we are.
Usijifariji kwa jina la Mkristo.
Don't comfort yourself by carrying the name of a believer.
Katika Injili ya Mathayo,
In the Gospel of Matthew,
Yesu alikuwa anafariji mkutano,
Jesus was comforting the crowd.
akawaonyesha siku za mwisho jinsi itakavyokuwa.
And he was telling them or showing them the ending days.
Akawaambia kwa siku hiyo,
He told them that on those days, on that day,
waamini wamoja ambao walimkubali Mungu watatoka mashariki,
he said that those among the believers who believe in God, they will come from south.
wengine watatoka magharibi,
Others will come from north.
wengine watatoka kaskazini, wengine watatoka kusini, na sote tutakutania katika ufalme wa Baba.
Others will come from west. Others will come from east. And they will all meet in the kingdom of Father.
Swali ni hili kwako.
And this is the question I am asking you.
Unaamini kwamba wewe utaikaa pamoja na Petro?
Do you believe that you will sit beside or with Peter?
Unafikiri kuikaa pamoja na Eliya ni mchezo?
Do you think sitting close or being with Elijah is an easy thing?
Wewe uikae pamoja na Stefano ni mchezo?
You to sit just close to Stephanie is not an easy thing.
Uikae pamoja na huyu Yohana ambaye tumemtaja hapa ni mchezo?
To sit close to John that we just talk about here, do you think is easy?
Ufalme wa mbinguni utanyakuliwa na walio na nguvu.
The Bible said that the kingdom of God belongs to those who are strong.
Haleluya! Wadhaifu hawataingia katika ufalme huo.
Those who are weak, they are not going to enter the kingdom.
Usifikiri ni mchezo kuingia katika mbingu.
Don't think that it's a joke to enter the kingdom of heaven.
Mbingu ni la watakatifu.
The heaven belongs to the righteous.
Ningeweza kukuambia jinsi gani wa mitume wote walimaliza safari yao,
I would like to show you how all disciples ended their journey.
lakini hatuna muda.
But because we are running out of time,
Huyu Bartolomayo namaliza kukuambia, ambaye alikuwa anaitwa Nathanael,
this guy who was called by Nathanael Bartimaeus,
alifariki akifungwa mzima kwenye makamba nyuma ya mafarasi, wakimuburula katika barabara, akaishia humo barabara.
he died like they tie him and then they put those ropes to horses, and those horses were running, and he was get cruel on the road, and that's how his flesh were taken off him one by one until he died.
Kwa neno moja tu, kwa neno moja tu,
And he died just for one word.
walikuwa wanapenda amkane Yesu,
They wanted him to deny Jesus,
lakini alibana kwa Yesu Kristo mpaka kufa.
but he did not. He was not ready to let Jesus. He stick with Jesus to death.
Ubane wokovu wako mpaka mwisho.
You have to hold your belief to the end, your salvation to the end.
Haleluya. Biblia inatuambia atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
The Bible said that those who will wait to the end, they are the one who will be saved.
Usikamate wokovu kama kitu moja rejareja.
Do not take salvation for granted or like some easy stuff.
Na hakuna kuokoka polepole ama kidogo.
And there is no salvation that I will slowly be saved. No.
Ama unaokoka au hauokoki.
Either you are a believer or you are not.
Na kuna njia mbili.
And there is only two ways.
Kuna njia ya wale ambao hawaokoke
There is a way for those who are not, for non-believers,
na kuna njia ya wale ambao wanaokoka.
and there is another way for believers.
Lakini Mungu anakuja kwa neno hili kukuonya wewe.
But God is coming through this word to warn you.
Tangu ulipoanza kazi zako,
Since you started your journey,
tangu ulioanza safari ya Ukristo,
since you started your journey as a believer,
kuna vile ambavyo Mungu anaona umekwisha kupoteza.
there is things that God have checked and found that you have lost them.
Hata wewe ukijitia kwenye mzani wewe peke yako,
Even yourself, when you weight yourself,
Ukiangalia nyakati ulizozipitia tangu wokovu wako,
If you look the time that you have spent since you have been saved,
utaona ya kwamba jinsi ulivyokuwa hapo mwanzo sivyo ulivyo kwa siku ya leo.
you will see that not the way you used to be before is that you are now.
Lakini Mungu hapendi upotee milele.
But God does not want you to get lost forever.
Kwa siku ya leo upokee neno la wokovu.
But today, He wants you to hear the word of salvation.
Rafiki yangu, ijulikane jinsi ulivyo.
My friend, we should know who you really are.
Tunavyokuona sisi wanadamu sivyo ndivyo Mungu anavyokuona.
When the way we see you as people, is that the same way that God look at you, or is different?
Mara moja unakuwa katika matendo ya nuru,
Sometimes you are in the ways of light,
na kwa mara nyingine unakuwa katika matendo ya giza.
and other times you are in the places, or you are in darkness side.
Unachanganya kanisa.
Sometimes you confuse the church.
Hali yako inachanganya kanisa.
Sometimes the way you behave confuses the church.
Hatujue wewe ni nani.
We are having hard time to identify who are you really.
Hatujue jinsi ulivyo.
We don't really know who you are indeed.
Lakini uko pamoja na sisi.
But you are with us.
Ujulikane kwa siku ya leo wewe ni nani.
Let you be known or be identified the way you are.
Kwa sababu Mungu anakujua,
Because God really knows you better.
hata ukificha, hata ukifichama, Mungu anakuona.
Even if you can try to hide or you are trying to hide yourself, God sees you.
Ufunuo wa Yohana,
That is the revelation of John.
tumalizie pale.
We are going to end with the revelation of John or Apocalypse.
Sura yake ya 3
Revelation of John chapter 3,
mstari wa kwanza hadi wa 3.
verse 1 to the third verse.
Tusomee pale mwalimu.
You're going to read the Gospel of John chapter, Revelation of John chapter 3, verse 1 to verse 3.
Na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika: Haya ndiyo anenayo yeye aliye na nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Amen. Mungu alituma malaika
God sent the angel
kwa kila kanisa.
to every church.
Agape Grace Church
And Agape Grace Church,
inaletewa ujumbe wake.
there is a particular message just for you.
Jerusalem Pentecostal Church
And Jerusalem Pentecost Church,
inapelekewa ujumbe wake.
they have their own particular message as well.
Ukirudi hapa katika Biblia,
If we go back to the Bible,
yalikuwa makanisa 7 ya hapo Asia.
there was 7 churches in Asia.
Hatutakwenda katika kutaya hayo makanisa,
We are not going to mention all the 7 churches.
lakini kwa muktasari tu kulikuwa Efeso, Pergamo, Sardi, Philadelphia na kadhalika.
Just as you have heard those churches and many more.
Na huyu malaika wa hili kanisa la Sardi
And this angel of the church of Sardis,
akatumwa na Mungu,
he was sent by God.
nenda uambie lile kanisa.
Go and tell that church.
Kanisa si hili jengo,
The church is not this building.
kanisa ni wewe.
Church is you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kanisa ni mimi, kanisa ni wewe.
Church is you, church is me.
Neno hili linakujia wewe na mimi.
This word is coming for you and me.
Mungu anapokutazama
When God sees you,
anaona umejipa jina kuwa wewe u hai,
he sees that you have given yourself a name that you are living,
lakini umekufa.
but spiritually you are dead.
Kwa shauri ambao malaika alileta
For the advice that the angel of God came with from God,
kutoka kwa Mungu, malaika akawaambia kanisa la Sardi,
the church spoke to the church of Sardis,
basi ndugu, chunguza ulivyopokea
and he told them, friends, check what you have received,
na uchunguze ulivyosikia
and also check what you have heard.
na ukayaimarishe
And you have to make sure,
yale mambo machache
and you have also to fix those few things, those things that are missing.
yanayosalia. Wewe ulipopokea wokovu,
When you received salvation,
Mungu alikubariki na akakufungulia njia zote,
God blessed you, and he opened all doors for you.
lakini zile njia umekwenda unaziharibu haribu
But you have gone in, you have destroyed those ways
kwa kutembea katika dhambi.
by walking in sin.
Zile baraka zote umekwisha kuzitawanya tawanya,
Those blessings you have already destroyed them.
zimoja katika ulevi,
Others in drunkenness,
zingine katika usherati, zingine katika ugomvi, zingine katika uharibifu tu tofauti,
other in prostitution, other in fighting and quarreling with people, and others in other ways of destruction.
ila kuna baki kidogo tu chache.
But there is few things, there is leftovers.
Mungu anasema ukeshi
God is telling you to watch out
ili uimarishe yale machache yanayosalia.
so that you can keep those leftovers that you still have.
Unabaki na chache tu,
You still have some leftovers.
kuna baki chache tu.
You still have few of those promises.
Usipoimarisha hayo machache yanayobaki,
If you are not taking care of those leftovers or the few that remaining,
Yesu Kristo anasema nitakuja kama mwizi,
Jesus Christ is saying that I'm coming as a thief,
siku ambapo wewe hautajua.
a day that you are not going to know.
Ndugu yangu, wewe peke yako unajua njia zako,
Friends, you know your own ways.
unajua matendo yako, unajua mwenendo wako.
You know your actions. And you know your works or your ways.
Uangalie yale ambayo umekwisha kupoteza.
Check what you have lost.
Mungu hatatazama mwanzo.
God is not going to check the beginning.
Ukomboe na kuokoa yale ambayo yanasalia,
Now it's time for you to preserve and to keep what is remaining.
ndio Mungu anakwenda kutazama.
Because that's what God is now looking, is paying attention about.
Mungu anangojea kuona mwisho wako.
God wants to see your end.
Utamalizaje?
How are you going to finish?
Ndugu, utamalizaje maisha yako?
Beloved, how are you going to end your journey?
Ukisoma katika kitabu cha Nahumu
If you read in the book of Nahum,
sura 3 mstari wa 14,
chapter 3, verse 14,
panasema ujichotee maji mengi uyaweke tayari
it says, fetch a lot of water for yourself and keep those waters
kabla ya siku zako za kuzingirwa.
before days of your burial arrives.
Chunguza maisha yako.
Check your life.
Kuna wakati ambapo shetani atakuzingira
There is time when Satan will try to surround you,
na hautapata muda tena,
and you are not going to get time.
kwako itakuwa imekwisha.
It will be over for you.
Malaika kaambia kanisa hili,
And this angel spoke to that church.
basi imarisha yanayosalia.
It told the church, you should preserve or protect what is remaining.
Ndugu yangu, ujulikane wewe ni nani
Beloved, people should know who you are.
na ijulikane jinsi ulivyo,
And it should be known the way you are.
kwa kuwa Mungu anakujua.
Because God knows you.
Biblia inatuambia usipotubu,
The Bible said that if you don't
confess, nitakuja kama mwizi
confess, I will come as a thief
wewe usipojua.
without you knowing.
Waliosikia maneno haya Mungu awabariki.
Let those who have heard these words, may God bless you.
Tutakwenda kuomba Mungu.
We are going to pray
Tunamaliza.
as we are ending our program, our sermon.
Haya ndio maneno malaika amekuletea wewe kama vile kanisa la Mungu.
These are the words that the angel have brought to you, you as a church.
Hali yako ya Kikristo unaijua.
Your own life as a believer, you know it.
Mwenendo wako wa Kikristo unaujua.
You know your ways as a believer.
Matendo yako ya Kikristo unaijua.
Your actions, you know yourself.
Ni wewe kujua kwamba umesimama vizuri
It's up to you to know either you are standing indeed with God
ama umekwisha kuanguka.
or you have already fallen.
Na ikiwa umo, tuombe pamoja na wewe.
And if you are, it's you, we should pray together.
Uinue mkono wako tuombe.
You will just rise up your hands where you are.
Mungu anataka roho yako.
God wants your heart.
Unapokubali na kutubu,
When you accept and you confess,
basi utapata ule uzima wa milele.
then you will receive eternal life.
Lakini usipokubali,
But if you don't accept,
unawekewa moto wa jehanamu wa milele.
there is fire reserved for those who don't believe.
Okoa maisha yako kungali muda.
Save your life as we still have time.
Ni sehemu ndogo tu inayobaki.
There is a small thing that is still remaining in you.
Usijihisie kwamba wewe u hai,
Don't call yourself, don't think that you are living
lakini Mungu amekuona jinsi ulivyo, umeanguka.
when God sees you as if you are a dead.
Wewe umekufa.
God sees you like a dead person.
Yesu anataka kufufue.
Jesus wants to raise you up.
Inua mkono wako tuombe.
Raise up your hands.
Inua mkono wako tuombe.
Raise up your hands so that we can pray.
Simama juu sikuone vizuri. Simama jinsi.
You can even stand up so that
Simama mahali ulipo,
stand where you are,
tuombe pamoja na wewe.
so that we can pray together.
Bon, ili watumishi wa Mungu waweze kusaidia vilivyo,
So that the servants of God also, for the servants of God to help you,
upige hatua ufike hapa.
you have to also make a step, come forward.
Piga hatua ufike hapa, watumishi wa Mungu. Tusimame.
You can come forward and the servants of God will stand up.
Piga hatua ninyi ambao mmesimama, muje mufike hapa.
Those who have stand up, come forward and the servants of God will pray.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome, friends, welcome forward.
Karibia madhabahu ya Mungu.
Come close to the altar,
Makuhani wa Mungu wako hapa,
and the servants of God are here.
watawasaidia.
They will help you.
Tutaomba pamoja na ninyi.
We will pray with you.
Karibu, karibu, karibu.
Come forward, please. Come forward.
Onyesha Mungu mahali gani ambapo unajisikia ndani ya moyo wako umedhoofika.
Show God where you feel in your heart that you are weak at that place.
Onyesha Mungu ni mahali gani ambapo unaona umeshindwa,
Show God where you feel like you have failed.
na uombe msamaha kwa Mungu.
And be ready to ask God for forgiveness.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Baba, katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, umeona wana wako, umeona kanisa, ukaona kila mmoja, na neno lako linasema vema, hauwezi tenda kitu kabla haujawaambia watu wako onyo. Wamesikia onyo Bwana, kila mmoja amejitambua.
Worship you today.
Wanaamua muda kama na huyu, wako chini ya nyayo zako wakisema wasamehe, wakiomba msamaha katika jina lako Yesu Kristo.
Omega. Oh, oh, you are Alpha and Omega.
Samehe Bwana mwenendo wao, samehe matendo yao, samehe tabia zao.
We worship you today.
Wako wazi mbele zako Bwana, wamekutenda dhambi na wamejitambua.
Oh, oh, you are Alpha and Omega.
Baba, wahurumie, wanakiri Baba, samehe, damu yako iwaoshe.
We worship you today.
Ninasema asante ya kwamba unawahurumia, utawapata kuifanya hatua ili watu waendelee kuwajua ya kwamba wewe ni wa nani.
You are Alpha and Omega. Oh, oh, you are Alpha and Omega.
Ninakushukuru Baba ya kwamba unawasamehe wote, damu yako ioshe kila mmoja aendapo akuone, atembeako azione njia zako.
We worship you today. You are Alpha and Omega.
Ukristo wao ujulikane Baba.
Oh, oh, you are Alpha and Omega.
Hiyo ninasema asante ya kwamba unawahurumia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninawaombea, amena.
We worship you today.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah to the Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante Bwana. Asante Mtakatifu.
Hallelujah. You are Alpha and Omega.
Tunakushukuru ya kwamba unasamehe wote.
Oh, oh, you are Alpha and Omega.
Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
We worship you today. Amen.
Tunakwenda kuita wale ambao wanajisikia ndani ya miili yao hawajiweze, wagonjwa, wasimame mahali walipo.
We are going to call those who feel like they are sick.
Msimame hapo, tukomboe muda. Ikiwa unajisikia uko mgonjwa hautaweza kupiga hatua hapa, simama tu mahali ulipo, tuombe pamoja na wewe.
If you are sick, stand where you are. We stand where you are.
Na ikiwa unajisikia unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mahali ambapo umepungukiwa, kuna mahali ambapo umepungukiwa, simama tu tuombe pamoja na wewe.
And if you feel like you need the power of the Holy Spirit, or there is a place where you are weak, stand well so that we can pray together.
Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunainua wana wako mikononi mwako. Wamejitambua katika udhaifu wa miili yao. Miili inapokuwa dhaifu na roho pia zinakuwa dhaifu, kwa sababu neno lako linasema miili yetu ndiyo hekalu lako. E Mungu, uwaguse kwa muda huu, magonjwa yote ambayo yanakuwa ndani yao uende kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Shusha uponyaji kutoka mbinguni mahali pote pa viungo vyao, gusa mahali pote pale ambapo wanaumizwa. Yesu Kristo, wewe ni mganga mkuu, wewe unatunza kwa neno. Sema neno moja tu na watatoka hapa wakikushuhudia, wakishukuru matendo makuu ambayo umewatendea. Na wale ambao wanakuwa dhaifu katika mioyo yao, Yesu Kristo, uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu ili waweze kuambatana na safari hii, waendelee kwa kushinda, kwa kuwa shetani anaweka mitego ngambo na ngambo, lakini wawezeshe Baba, kwa kuwa Mungu, siku zao hapa duniani ni chache tu, wanatarajia ule ufalme wa mbinguni. Roho yako Mtakatifu atende kazi na maisha yao, nguvu zako zijae ndani ya roho zao Mungu, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunaamini umesha kupokea na kutenda yote. Fungua milango yote mahali ambapo shetani anafunga, na ufunge mahali pote shetani anafungua, katika jina lako Yesu Kristo. Hata wale ambao wanakosa kazi, fungua milango wapate kazi Baba. Bariki kanisa lako, bariki watoto kizazi hiki, bariki wazazi, bariki wanafunzi, bariki wafanyakazi, bariki kila chochote ambacho kinakuwa hapa kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante, tunaamini umesha kupokea na kutenda, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen.
Oh,
Mubarikiwe sana.
be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the